Hey guys, nakwambia pale Western Region, yani unajua mambo yamebadilika bwana. Saizi sio venye mlikuwa mnafikiria kwamba Bungoma County ni ngome ya Ford Kenya, Bungoma County ni ngome ya UDA Party. Mambo ni tofauti. Yaani hizi ofisi ya UDA na Ford Kenya zimeanza kusongeshwa mbali wakati Edwin Sifuna anaendelea ku take over. I'm telling you. I want you to take a look. Unajua 2022 kama kuna county upande wa Western Region ilipeana William Ruto more than 50%, ilikuwa ni Bungoma County. Bungoma County ilipeana William Ruto 62% of votes. Raila Odinga akapata almost 38%. Umesikia? In Western Region. Lakini hizo kaunti zingine zote Busia, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga walipeana Raila Odinga. Sasa what about now? Edwin Sifuna is coming from Bungoma County. Na Bungoma County ukiangalia Western Region yote wameamua endorsing Edwin Sifuna. Sasa uniambie hizi UDA party na Ford Kenya zinaingia wapi? Zinaingia wapi pale Western Region? I want you to watch. Mambo yamechemuka bwana. Ensure kwanza umelikia tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok. Ensure unatufollow. Asanteni sana kwa hizo support. You see guys, kabla uangalie maneno pale, kumbuka last week kulikuwa na deputy governor wa Kakamega County asking Kenyans wa pale Kakamega, hii ni kikosi ile na support William Ruto, na wakati walikuwa mbele ya wananchi wamewaletea do, then wanaanza kuwauliza maswali. Sikia majibu.
Sasa niwaulize wale watu wamesimama kura ni watu saba ya president. Mmoja anaitwa Kalonzo Musyoka. Tuende huko huko, tusiende? Haya, wa pili Martha Karua. Tunapiga hesabu kwa sababu huyu alikuwa anafanya county assembly, alikuwa anafanya na wanasiasa, lazima tupige siasa, sio hivyo? Haya, wanne, watatu Matiang'i. Haya, wanne, Chief Justice Emeritus retired anaitwa Maraga. Mnasemaje? Hamjui? Lakini ni Chief Justice ameretire, amekuwa Kenya, ameretire akiwa 74 years. Haya, twende watano. Alikuwa anaitwa Gachagua. Sawa. Sasa mmebaki na nani? Sifuna atasimama urais, yeye anarudi senator Nairobi. Yeye anarudi senator Nairobi. Hajatangaza. Sasa nani yuko mwingine? Haya. Haya, wa mwisho ni William Ruto.
Now as we speak, pale Bungoma County mambo yameboil. Watu hawataki kusikia kitu inaitwa UDA ama Ford Kenya in Bungoma County. That's Western Region. Can you watch?
Tajia. Wangapi wanasema nisimame kura ya ubunge kwa chama ya UDA kwa ishara ya mikono? Wangapi wanasema nisimame kwa UDA? Nisimame kwa UDA? Hamtaki? Nisimame kwa UDA? Nisimame huko? Aoko hapo tumetoka. Aoko ro. Chama ya Ford Kenya. Wangapi wanasema nisimame kura kwa chama ya Ford Kenya kwa ishara ya mikono? Nikuje kwa chama ya Ford Kenya? Nikuje na Ford Kenya? Hapana. Nisikuje na Ford Kenya. Haya, ya mwisho. Ile chama itakuja na Sifuna. Wangapi wanasema ningoje na hiyo chama? Wangapi wanasema nikuje na chama ya Sifuna? Kwa ishara ya mikono watu wanasema nikuje chama ya Sifuna. Mumeamua hivyo? Mumeamua hivyo?
Kwani nyinyi ni nani? Ani nyinyi ni nani? Asante. Nono ese nenywakhoyo ta. Sanatangaza kila sireba. Lakini nenye wabene munyowe. Malese ni mwongekho.
Mambo sio mazuri bwana. Mambo yameturn against William Ruto. Kama Mlima Kenya ilipeana William Ruto nationally ilimpatia 47% of votes 2022. What about saizi William Ruto alimpeach Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua alienda na Mlima Kenya. William Ruto atapatia wapi 47% hizo? Upande wa Mlima Kenya ni wapi? Hakuna. Angalia Western Region, kaunti moja peke yake ndio ilimpatia ngapi? 62%. Oh, niambie sasa. Oh, niambie. In fact hata hizi ofisi hazitakuwa na maana pale. Juu watu watakuwa wapi? People are waiting Edwin Sifuna akuja na new party. Yeye na governor Natembeya. Wakimaliza unveiling a new party, utaona mambo pande wa Western Region. Hiyo kitu inaitwa UDA. Things are not good.
Ya kiroho kwa sababu mimi si mganga. So kuna mambo ambayo tunapoangalia kwamba katika mtu anaitwa Sifuna, nikawaambia kwamba kulikuwepo katika Biblia, unaangalia kuna mtu anayeitwa Daudi. Daudi ni mtu ambaye alikuwa hajulikani. Daudi alikuwa mchunga kondoo, na Daudi kile alikuwa anajua kwamba ni kupigania kondoo wake ambao wamepatiwa, kondoo wa baba yake. Na kuna ndugu zake ambao walikuwepo, ni ndugu wakubwa ambao walikuwa na miraba, watu ambao walikuwa wamezoea kwenda vita. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtu anaitwa Daudi alipata kibali kwa Mungu, kwa sababu Daudi alikuwa na roho ya Mungu na Daudi pia alipata kibali kwa Mungu. So kuna mtu nimekuwa nikitabiri kuhusu mtu anaitwa Sifuna. Na tangia mwanzo nikasema kwamba Sifuna atakuja kuinuka na jina lake litainuka sana, na watu watampenda bure. Hawatampenda kwa sababu Sifuna ana pesa, hawatapenda Sifuna kwa sababu anapeana pesa, lakini watampenda bure kwa sababu wakati Mungu anapoachilia kibali kwako, kile kibali kinafanya kwamba upate kibali kwa watu. Kuna mtu ambaye ameinuliwa na Mungu sasa anaitwa Sifuna. Na Sifuna, nasema jambo la kwanza, licha ya kuwa sauti ya Wakenya, Sifuna pia ni sauti ya vijana. Na katika vijana walitafuta sana mtetezi atakayewaongoza, na wakawa kuna wale vijana ambao walikuwa na ongea sana kwa vijana kama mtu kama Samuel, lakini najua kama Samuel shida ambayo ilikuwa inamsumbua ilikuwa ni njaa. Na alipopata kitu ya kukula, basi Samuel akarudi akatoka wasaliti vijana, akatoka mahali, akatoka pande hii. Kuna huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Morara Kebaso. Morara Kebaso pia tulijua kwamba kilichokuwa kinamsumbua ni njaa. Na alipopata pesa, basi ile njaa yake sasa nafikiri kwamba ilimtoweka na kuweza kusaliti vijana. Lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu amempa kibali kwa sababu ya kuwapigania vijana na pia kwa sababu ya kupigania nchi ya Kenya, na ni mtu ambaye atakuwa na uzalendo ndani yake, na ni mtu ambaye hata watajaribu kumuhonga na hata hatahongeka. Na mtu anaitwa Sifuna kwa sasa, kwa sababu ya kibali ambacho Mungu amempa, Sifuna atapata umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Kenya. Na kwa miaka michache ijayo, Sifuna atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na umaarufu mkubwa sana katika nchi hii ya Kenya. Na tukiangalia sehemu za Western Province, Western Province tumekuwa na wanasiasa ambao wamejaribu sana kuwalete wana wa Kenya pamoja, lakini wanakuta kwamba shida yao kubwa ni tumbo. Wanapopata chakula cha tumbo, basi wanasahau wana Kenya. Tangulia na mtu anaitwa Atwoli. Atwoli, yeye amekuwa labda mzee ambaye anataka kuunganisha Waluhya pamoja, lakini kwamba anapojaribu kuunganisha Waluhya pamoja, anapofika pale mbele, Atwoli anapopakuliwa ugali na kuku, anasahau Waluhya. Anaposahau Waluhya, basi anaanza kuimba sauti ya wale ambao ni watu wanyanyasaji wa nchi ya Kenya. Na wanapofika Atwoli, kile kitu ambacho unapomwambia Atwoli akutetee, Mtoli ataenda tu mahali pale, akipatiwa tu kitu kidogo, ataitana, atatukana na tu jina mshenzi, mshenzi. Akitoka pale, basi anakuacha katika shida yako.
So katokea mtu mwingine anaitwa Mudavadi. Mudavadi naye Mudavadi ni Mudavadi, sorry, kwa vijana wanamuita Mudavadi na anaitwa Mudavadi, lakini watu wanamuita Mudavadi, nitamuelewa ni nani. Mudavadi naye akatoka pale akajaribu kuunganisha Waluhya, lakini naona Mudavadi shida yake ni mtu mbinafsi sana. Mudavadi ni mtu ambaye aliachiwa, aliwekwa katika uongozi akiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo Mudavadi hajui shida ya wananchi, hajui shida ya Wakenya, hata hakujua shida ya Waluhya wanapitia nini. Mudavadi, na unaona kwamba katika sehemu ya Waluhya kule, sehemu hata ametoka kule, watu wako na shida nyingi. Hatujaona hata foundation kidogo ambaye ameanzisha hata ya kusaidia wamama ama ya kusaidia watoto ama ya kusaidia watu ambao ni wanyonge. Ni mabilioni tu amejaza kwenye nini, kwenye akaunti yake, na bado tu anaendea zingine katika serikali. Kwa hivyo Mudavadi si mzalendo, hajakuwa mzalendo wa kuunganisha Waluhya pamoja, na akafika mahali pia amekataliwa na Waluhya. Kwatokea mtu mwingine ambaye anaitwa nani, Wetangula. Wetangula naye akajaribu kuunganisha Wakenya, lakini naona hasa Wetangula aliingiwa na roho ambayo ni roho ya wivu. Badala ya kusaidia wenzake, Waluhya wenzake, akawa ni mtu ambaye anasaliti Waluhya wenzake, na akawa ni mtu ambaye anatumiwa na goons sana kuangamiza Waluhya wenzake. Sasa tumeona wengine wametokezea, wakina Natembeya, wakina na watu ambao wamekuwa wakijaribu kupigania Waluhya, lakini kwa sasa kuna mtu mmoja ambaye amekuwa sauti ya Waluhya, ambaye sasa Waluhya wote kwa sasa wanamwamini, na ni mtu anaitwa Sifuna. Sifuna ndiye amekuwa sauti sasa ya Waluhya wote. Watu kama Didmus Barasa. Didmus Barasa ni mtu ambaye amekuwa akitumiwa na serikali yoyote ambayo iko mahali pale kunini kuweza kununua vijana na kuwapatia shilingi 200 na kuwanunulia chang'aa na kuenda kuzua fujo na kujionekana kwamba labda ni kingpin wa nini wa Western Province, lakini ni mtu ambaye hana nia nzuri yoyote ya kusaidia Waluhya. Lakini sasa kwa sasa nataka niwaambie kwamba kama kuna mtu ambaye ameamua kuunganisha Waluhya wote sasa Western Province ni mtu anaitwa Edwin Sifuna, na nitawatabiria kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Luhya Nation watavote as one kwa sababu ya mtu anaitwa Edwin Sifuna.
Natembeya, kidogo tu nikukatize Bishop. Tukiwa kule wakiwa kule Bumula on Jumamosi, tuliona kwamba pia Natembeya aliweza kumuunga mkono Sifuna na akasema kwamba tumempeana aende akaweze kuzungumza na wale wengine kwa meza. Kina Kwamboka, kina Kalasinga Majimbo, kina Osotsi wote wamesema kwamba kijana yao wamempeana kule aende akazungumze na wale wengine. Kumaanisha tayari Sifuna ashawekewa madate ya kuongoza Luhyaland, kwa sababu Natembeya alianza na Tawe, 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 lakini bado ameunga ule kijana mkono. Na wamesema kwamba mtu yote atazungumza kinyume naye hawatamsikiza.
Kuna watu ambao walisema kuna watu ambao tangu kitambo ambao wametembea na wazee, na walipotembea na wazee, wazee wakawabariki. Na ninapoamini kwamba nani, Sifuna alipotembea na Raila alipata baraka za Raila, na unakuta chochote ambacho nani alikuwa anaongea alikuwa anapata kibali cha mtu ambaye anaitwa Raila na akapata baraka za Raila. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba alipotoka pale na tayari alikuwa na baraka za yule mzee alikuwa na yeye. Kwa hivyo ina maana kwamba alipotoka pale aka nini, alipotoka pale na akaingia sehemu zingine, tayari alikuwa na baraka za nini, za mzee Raila Odinga. Na alipotoka pale naona kwamba popote alipoenda alienda akapata kibali, na zaidi ya kupata baraka ni mtu tunaona kwamba pia alipata kibali cha Mungu, na ni mtu pia ambaye ako na nyota ya utawala. Unajua nyota ya watawala, kuna watu wanatazama wazi, kuna wazee ambao wanajua kujua mtu ambaye anako na nyota ya utawala, na nafikiri mtu anaitwa Raila aliona nyota ya utawala ndani ya mtu anaitwa Sifuna na akaweza kumbariki, na alipombariki pia zile baraka za Raila, kwa sababu Raila pia na alikuwa na kibali, kile kibali cha Raila kile kibali Raila alichokuwa nacho ndicho Sifuna ako nacho sasa. Na mimi nataka kuambia sasa, na nataka nawatabiria tu kama mtumishi wa Mungu kwamba Sifuna atakuwa na kibali zaidi ya vile Raila alivyokuwa na kibali, kwa sababu kile alipopokea kwa Raila ilikuwa ni double portion ya Raila.
Na alipopokea double portion, inamaanisha kwamba sasa yule mtu amebarikiwa na pia akapata baraka za mbingu. Mbingu pia ikanena baraka juu ya mtu anaitwa Sifuna, kwa sababu unapoangalia Sifuna, mikono ya Sifuna haijamwaga damu. Na unapoangalia katika Biblia, Mungu hakuruhusu Daudi ajenge hekalu kwa sababu mikono yake ilikuwa imejaa damu. So akasema mtoto wake atajenga hekalu. Kwa hivyo tunapoangalia hata kama Raila alimbariki, naona hata Raila mwenyewe pia hata mikono yake pia ilikuwa imejaa damu. Lakini napoangalia sasa Sifuna, kwa sababu mikono yake haijamwaga damu ya mtu, mikono ya Sifuna haijajaa damu. Kwa hivyo hata kibali cha Mungu kiko juu yake, kwa sababu mikono yake ni safi, haijamwaga damu. Na mimi nataka niwaambie sasa, kama kuna wakati kuna mtu atakuja kupendwa na Wakenya na atakuja kuwa sauti ya Wakenya wote, ni mtu anaitwa Edwin Sifuna, na atakuwa na umaarufu zaidi zaidi ya vile Raila alivyokuwa. Na mtu anaitwa Sifuna hatahitaji hata kupiganiwa na lawyers. Watu watakaompigania Sifuna ni wananchi wenyewe, kwa sababu umempenda Sifuna pasipo chochote. Na Sifuna anapoenda mahali, elewa kwamba halipi mtu. Sifuna halipi goons, lakini watu wanajitolea wenyewe kumlinda Sifuna, kwa sababu anamaanisha kwamba Sifuna amepata kibali kikubwa kutoka kwa Mungu, na kile kibali kimemwezesha pia kupata kibali kwa wanadamu.
Labda ukikamilisha Bishop, kuna wale ambao wangependa wahudumie kwa mambo ya kiroho, wape namba.
Wewe unayenitazama popote ambapo ulipo, unasema kuna watu labda wananiona kwa mara ya kwanza. Unapoenda kwa YouTube, type tu jina katika YouTube type tu jina Bishop Israel Yohana. Nafikiri utanielewa vizuri kwa sababu kuna mtu labda anahitaji kunielewa vizuri. Type tu jina Bishop Israel Yohana kwenye YouTube utanielewa vizuri kabla nikuhudumie. Na mimi jambo la kwanza nasema kwamba nafanyanga kile Mungu ambacho ameniamuru kufanya. Sisemangi tu kwa sababu mtu ameniambia nifanye. Na kuna watu ambao wamekuwa wakinipigia wanasema, "Bishop, tutabirie, tunajua wewe ni nabii, unatabiri mambo yanatembea, tutabirie." Kama nikiwa na ujumbe wako nitatabiri, lakini kama sina sitatabiri, kwa sababu najua kwamba Mungu pia haongei kila wakati. Waganga ndio ambao wanaongelesha watu kila wakati, na unajua kwamba utabiri wa waganga huwa wakati mwingine si kweli, lakini utabiri wa Mungu kuna wakati Mungu ananena na kuna wakati ambapo haongei. Na pia niwakumbushe kuna foundation tuko nayo ya kusaidia watu kwenye slums. Wewe ambao unataka kudonate chochote katika hiyo foundation, Mungu akubariki. Na